Hakimiliki ni haki ya kipekee aliyonayo msanii kutokana na kazi yake. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Bi Fatma Hamadi Rajab amewataka wasanii na wabunifu nchini kubuni kazi za sanaa zinazoendana na wakati na matukio ya kijamii ili kupata masoko ya kazi zao.
Kwa hiyo na wabunifu hasa waliepewa ile Mwenyezi Mungu aliyewapa ile fani ya ubunifu, wale ndio tunaita wasanii, kwa sababu wana ule ubunifu wa hali ya juu. Sio kila mtu kama hizi kazi ambazo mnazifanya nyie wao wanaziweza, ni ngumu. Utamchukua kijana utamwita hapo leo, utamwambia wewe leo nataka ututolee mawaidha kuanza asubuhi, pengine pale pale anaweza akatetemeka mpaka katoka mikojo, yani hawezi, kwa sababu kinakuwa ni kipaji maalum ambacho katuruzuku Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia hilo. Narudia kusema kwamba si watu wengi kama wanayo hii fani.
Ameeleza hayo katika mkutano wa wasanii juu ya fursa za masoko katika tasnia ya haki miliki uliofanyika ukumbi wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora.
Nasema kwamba wasanii napenda sana mwe wabunifu kwa sababu tunaangalia katika jamii yetu kipindi hichi kuna kitu gani. Mfano tunaona jamani udhalilishaji umekithiri. Kwa hiyo kama udhalilishaji umekithiri, kwa kutumia sanaa zenu, kwa kutumia ubunifu wenu, jaribuni kwenda na wakati. Toeni vile vitu ambavyo vitavuta hisia za watu, yani aidha vitamchoma mtu, vitamuumiza mtu, usiogope, lakini kukemea kile kitendo cha udhalilishaji ambacho kinafanyika. Na kupitia kitengo hichi cha COSOZA, ndio maana mwenyewe anajaribu kuwapa mafunzo kila leo ili kuona kwamba na nyinyi mnakwenda na wakati. Na sasa hivi niwaambie ukweli kwamba tunahangaika kuwatafutia masoko. Lengo kubwa wasanii wetu ni kuwatafutia masoko. Na masoko yatakuja vipi? Masoko hayawezi kupatikana kama kwanza hatujawapa elimu, kwa sababu kile ambacho mnataka kukifanya lazima nacho kiwe katika level ya juu. Usende pale mama sijui ndo mna mchezo wewe kushapika tayari wali na mchuzi ndio igizo lishakuisha. Hatuendi hivyo, lazima tuende yani na teknolojia sasa hivi ilivyo, michezo yetu sasa hivi inakwenda kwenye level gani?
Mapema Mtumwa Hatibu Ameri, msimamizi mtendaji mkuu wa Haki Miliki Zanzibar, alikuwa na haya ya kuelezea.
Kikao chetu hichi ni mkutano wa mwaka kwa mujibu wana katiba yao hawa wasanii ambayo imesajiliwa, si katiba iliyosajiliwa kama zilivyo katiba za NGO, kwa sababu jumuiya ya Hakimiliki imeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 38 cha sheria ya Hakimiliki. Kifungu kile ndio ambacho kinafanya uwepo wao uwe kisheria. Kwa hiyo jumuiya ya Hakimiliki si jumuiya ambayo inasajiliwa na msajili wa taasisi zisizo za kiserikali, ni jumuiya ambayo imekuja moja kwa moja kisheria. Kwa hiyo kuna chata yao ambayo ni katiba ya wasanii. Katiba ile ndio ambayo inawaelezea wao na shughuli wanazotakiwa kufanya. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ambayo sisi tunawasimamia ni kukutana nao kila mwaka. Kwa kawaida tunakutana nao kila siku kwa sababu tuna grupu yao. Wanauliza masuala yao, wanauliza changamoto zao. Kwa hiyo mkutano ule sisi tumeubadilisha na kufanya ni mkutano wa mafunzo, na hasa unafanyika kila baada ya ugawaji wa mirabaha. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu, kama ambavyo unaelewa kwamba tayari imefika tarehe 30 tunatakiwa tufunge akaunti ya mirabaha. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu serikali imeanza mfumo mpya, pesa ya mirabaha inaingia katika utaratibu wa serikali halafu inakuja kwetu. Kwa hiyo ilituchukua muda kidogo, lakini mpaka kufikia katikati ya mwezi wa 7 tayari wasanii wote ambao wana account walishapokea mirabaha yao, na tunaomba uwawai wasanii wakubali kufungua account. Moja katika changamoto tunazokumbana nazo, hawafungui account ama account hawazipitii. Kwa hiyo ukitoka mwaka huu ukienda mwakani, account imekuwa dormant, imeseize. Kwa hiyo wengi kati yao wamekosa kuingiziwa, kwa hiyo inabidi sasa tuje kuzifanya manual kwa mkono, kuwapa mkononi, wakati si utaratibu wa kifedha.
Katika mkutano huo mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo soko la kazi za sanaa haki miliki, sanaa na ubunifu katika sekta ya utalii Zanzibar, pamoja na mikataba.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.